Wanapata faida kupitia wewe. Wako watu nyota zao hazipo kwa sababu kuna pepo zimemiliki nyota zao. Ndiyo maana hiyo pepo inakwambia toka, kwa sababu inapata faida kupitia wewe. Na hii ndiyo dawa yako ya kufunguliwa. Ukimwamini Yesu mamie, ukampa Yesu maisha yako, kila pepo anayetumia nyota yako ananunua magari kupitia nyota yako. Vile wewe utachukua hatua ya kumpa Yesu maisha yako, nyota yako itarejeshwa na maisha yako yatakaa sawa. Kwambie siku ya leo, wako watu wewe watazame tu, wana pepo wamejaa shida, hata kama vile wanacheka, lakini moyo unalia usiku na ili uachiliwe na hizo pepo, ili uachiliwe na hizo roho, lazima umkubali Yesu, lazima umwamini Yesu, na maisha yako yatakwenda kuachiliwa kabisa. Haleluya.
Amen.
Yesu ameleta wokovu. Chadema, mimi sijaleta dini, mimi nimemleta Yesu. Yesu angalii dini, mimi nimemleta Yesu atakayesaidia hiyo shida yako kuondoka, atakayesaidia hiyo pepo kukuachia, atakayesaidia tumbo lako kufunguliwa. Ati nataka nikwambie mami, dini haitoi pepo, ila Yesu anatoa pepo. Ye dini haiponyi watu, ila Yesu anaponya watu. Wako watu wako na dini, ila kulogwa unalogwa, ila vile ulivyo na pepo huwezi amini na dini uko nayo. Sasa mimi sijaleta dini, weka dini pembeni, Yesu anakutaka kuweka huru. Weka dini pembeni, Yesu anataka kufungue. Weka dini pembeni, Yesu anataka kukomboe. Kama utaweka wigo wa dini, pepo hazitakuachia. Lazima ujue kanuni ya Yesu. Yesu hakutembea na dini. Yesu alileta wokovu, na wokovu ndio huu: watu waokolewe, watu wakombolewe, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Haleluya!
Amen.
Unajua gani ni mami? Nimetembea.